Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Akitoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jana, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ametamba kwamba waliwafunga Al Ahly na JS Saoura hapa nyumbani, basi AS Vita nao watakufa tu mbele yao. Simba jana alirejea jijini Dar es Salaam ikitokea Algeria alipokwenda kucheza na JS Saoura ya nchini humo katika mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ambako Simba walifungwa magoli 2-0, ambako yote kwa yote wamerejea nyumbani katika kujiandaa na mchezo dhidi ya AS Vita utakaochezwa Jumamosi ya tarehe 16 Machi 2019. Akizungumza na vyombo vya habari, Aussems amesema kuwa tayari alishaanza maandalizi ya mchezo huo tangu akiwa Algeria, na kikubwa anahitaji ushindi wowote ili kufanikiwa kwenye malengo yao ya kwenda hatua ya robo fainali. Katika kundi hilo kwa sasa kinara ni JS Saoura mwenye pointi 8, anayefuatiwa ni Al Ahly mwenye pointi 7, akifuatiwa na AS Vita mwenye pointi 7. Aliburuza mkia ni Simba Sports Club mwenye pointi 6 katika kundi hilo D ambalo limeendelea kuwa wazi ama huru zaidi, huku kila mmoja ambaye atashinda katika mchezo wake nyumbani basi ndiye ambaye atachukua nafasi ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Angeza kuwa anafahamu vizuri AS Vita ambao walicheza nao katika mchezo wa awali uliochezwa Kinshasa nchini DRC Congo, hivyo hana hofu baada ya kufanya marekebisho baada ya baadhi ya makosa kwenye kikosi chake. Mchezo wa Saoura ulikuwa mgumu kwa upande wao kutokana na ukubwa wa safari yenyewe ambao ulisababisha kuchoka kwa wachezaji. Tayari nimewaambia wachezaji wangu kusahau matokeo ya mechi ya Saoura, baada yake ama badala yake kuelekea ama kuelekeza nguvu katika mchezo wa AS Vita. Haya ni maneno ya Patrick Aussems. Amesema kwamba tunaamini mechi haitakuwa nyepesi kwetu, lakini kwa maandalizi tuliyofanya na sapoti ya mashabiki ninaamini hatutopoteza mchezo huu, amesema Aussems, na kuongeza kwamba baada ya timu kurejea kwa moja kwa moja sasa ni kuelekea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu ambao utakuwa ni pambano la kukata na shoka kati ya AS Vita dhidi ya Simba, ambako Simba atakuwa ni wenyeji wa mchezo huo wakikaribisha AS Vita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakijivunia wingi wa mashabiki watakaojitokeza, lakini pia huku wakiendelea kuhimiza kwamba mashabiki wajitokeze zaidi. Lakini kwa upande wake nahodha wa klabu hiyo ama timu hiyo John Raphael Bocco amesema katika mchezo dhidi ya JS Saoura ulipoteza kutokana na bahati haikuwa kwao, lakini nguvu na akili sasa vinaelekezwa kwenye mechi ya Vita. Watahakikisha kushinda. Kikubwa wanaomba sapoti ya mashabiki wao wa Simba Sports Club kutoka hapa Tanzania. Lakini pia ikumbukwe Haji Sunday Manara kati anazungumza na waandishi wa habari mapema kwenye press yake, kikubwa ambacho alikuwa anasisitiza ni pamoja na wingi wa mashabiki watakaojitokeza katika uwanja huu wa Taifa katika kuiakiniza na kushangilia timu hiyo kuweza kushinda katika mchezo huo wa tarehe 16 Machi 2019. Simba ikumbukwe rekodi yake ya hapa nyumbani bado inafahamika kama waliweza kufunga goli 5 na Al Ahly katika uwanja wao nyumbani kule Misri, lakini wakaja nyumbani wakashinda kwa goli 1-0, ikasababisha kuweza kujiweka vizuri katika kundi hilo. Lakini wakaja JS Saoura hapa nyumbani wakafungwa goli 3-0, ambako baada ya kuelekea ugenini ndipo JS Saoura walipoweza kushinda magoli 2-0. AS Vita pia waliwafunga magoli 5-0. Kwa hiyo Simba wanakuja nyumbani kukamilisha ratiba na kuendeleza ubabe wao wa uwanja wao wa nyumbani. Tusubiri kuona. Itakuwa ni mchezo utakaochezwa saa 1 za usiku kunako uwanja Madimba la Taifa jijini Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Kikubwa ni macho na masikio ya Tanzania yote, nadhani siku hiyo yatakuwa sehemu moja tu kusikiliza ama kutazama mchezo huo namna ambavyo itakwenda. Ni Simba dhidi ya AS Vita 16 Machi. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kujipatia update zote kuhusiana na game hii, lakini pia ratiba na yote kwa ujumla ambayo yatafuatia kuhusiana na mchezo huu wa Simba Sports Club siku ya tarehe 16 Jumamosi ya mwezi huu, wiki hii hapa. Yani tunakutana Taifa. Ukisubscribe utakuwa unapata taarifa zote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi on Instagram, Facebook and Twitter kwa jina moja tu la Kevin Nova T. Dream Online TV, we live, we love. Hii ni kwa ajili yako.